Habari za saa hizi wadau wapenzi wa kipindi cha Afya na Uzazi, niko na Dr. Bernard Henry Kitange na mimi Sister Yusra. Mada yetu ya leo ni kulingana na depression during pregnancy au msongo wa mawazo kipindi cha ujauzito.
Mm,
Mwanamke yote ameumbwa kuwa sifa ya kuwa mama, lakini katika kuwa mama kuna kipindi cha miezi 9.
mm, mm,
Ni kifupi, ni kirefu, lakini wanawake huwa tunazingatia kile ambacho kinachotokea baada ya miezi 9.
mm.
Kupata mtoto wako na familia kujaa baraka na furaha. Lakini katika kipindi cha miezi 9 ni kipindi ambacho kinaweza kikawa kigumu, kepesi kulingana na mambo unakumbana nayo.
Sawa sawa.
Sasa hii depression during pregnancy au msongo wa mawazo katika ujauzito, kikawaida tunasema kutokana na mabadiliko, lakini tunataka tujue kitaalamu inapelekeaje mwanamke ujauzito na msongo wa mawazo.
Mm, mhm, mm.
Naomba tusaidie kwenye hili.
Yeah. Nashukuru kwa swali zuri, na kikubwa cha msingi ni kwamba kama ulivyosema, unajua mwanamke yote ambaye amekuwa katika hali ya ujauzito au mwanamke yote ambaye anapanga kupata ujauzito au kubeba mimba, mara nyingi tunasema kwamba watu hawa wanatakiwa kwanza wawe wanaandaliwa kisaikolojia. Sasa kwa wale wanawake ambao unajikuta kwamba wanaingia kwenye mimba bila kuwa na utayari, wengi sana wanakumbana na mambo ambayo mara nyingi inawapelekea sasa kwenye hiyo hali ambayo nasema ni hali ya depression au kuwa na hali fulani ya msongo wa mawazo. Na kitu kikubwa cha msingi tunapozungumzia hii depression, kuna vitu viwili ambavyo vinaweza kusababisha. Cha kwanza inaweza ikawa ni environmental, sawa, kwamba mazingira, na cha pili inaweza ikawa ni physiological, yani yale mabadiliko ambayo yanatokea kwa mama mwenyewe ambaye ni mjamzito ambayo yanaweza kumletea shida hiyo.
Okay. Okay.
Mm.
Katika hii tukiongelea environment ambayo ni kama mazingira, hebu tueleweshe hii mazingira ni kutokana na mwenza, anakoishi, jirani, wanajamii au vipi?
Mm.
Naomba kidogo ufafanuzi juu ya hili.
Sawa. Kuna watu ambao wanapata ujauzito na wako katika mazingira mazuri, lakini kikubwa ambacho mara nyingi tunasema kwamba mazingira yanawezaje kuchangia hii hali ya kuwa na msongo wa mawazo au depression ni pale ambapo sana sana unajikuta kwamba uko na mtu ambaye yeye sio mwelewa katika swala zima la ujauzito, kwa sababu yani masuala ya ujauzito au masuala ya mimba, sisi wanaume sana sana ni ngumu sana kuyapokea mabadiliko yale, kwa sababu tuna mambo yetu ambayo mengine tuna focus nayo. Kwa hiyo unajikuta kwamba mwanamke anaweza akawa anapitia changamoto fulani kutokana na tunasema zile physiological changes, mabadiliko ya mwili, lakini sasa yanakuja kujitokeza, kujimanifest. Kwa hiyo katika presentation au katika vile ambavyo mgonjwa au mjamzito huyu anapokuwa na react kipindi hicho, unajikuta kwamba hapati ile support ambayo inamwezesha kuyakabili yale mabadiliko ambayo yanajitokeza. Kwa mazingira ambayo yanajitokeza katika hali kama hii ni kwamba support ya mme haiko karibu sana, sawa. Support ya ndugu inakuwa haipo karibu sana. Kwa hiyo unajikuta kwamba hata kama ndugu support iko karibu, bado mtu ambaye ni wa karibu zaidi ni mme. Ndio maana unaweza kujikuta baadhi ya watu wanapenda kupeleka wake zao au partner wao waende nyumbani kwao wakaendelea kukuza mimba zao, au bibi wa mtoto yule aweze kulea au mama alee mtoto wake wakati wa ujauzito, kwa sababu anajua kabisa kwamba yeye situation kama hiyo haiwezi.
Mama ale.
Umeona? Kwa hiyo wengi wanapeleka nyumbani ili sasa labda mazingira ya nyumbani yanaweza kumsababisha yule mwanamke aweze kuwa katika hali ya utulivu na kuweza kukubaliana na yale mabadiliko ambayo yanajitokeza.
Hapo hapo Dr. Bernard, kwenye mazingira, ulipoongea mazingira umemgusa mlengwa moja kwa moja, mwenza aliyesababisha au aliyeshirikiana naye, ambaye anaweza akawa ni mume au mwenzio.
Mm, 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 mm,
Unajua katika taratibu za tuseme kwamba ni za maisha yetu, sio rahisi watu kufanya ile pre-counseling au tayari kwa kipindi cha ujauzito.
mm, yeah, mm, sawa.
Hatujui kosa hili tuliweke wapi, kwa wazazi au wanajamii.
Lakini unahisi kwa mfano ikitokezea kama washabeba mimba mke na mume, ndio pale naona watu wengi au wadau wengi wa afya hupendelea first visit au some visits katika ile za pregnancy, mwenza aje hospitali. Je, unahisi hiyo inaweza ikasaidia katika hayo mazingira kumfanya yule mama kupunguza msongo wa mawazo?
Sawa sawa. Nafikiri umeongea point nzuri sana. Kwanza mwanamke au wanandoa au partners ambao wanataka kwanza kupata ujauzito, kama nilivyosema awali, ni vyema kwanza waweze kwenda kwa daktari na kuweza kuona kama wanaweza kupata ushauri na kuweza kupewa ile picha ambayo nini kinaweza kikajitokeza kipindi cha ujauzito na kuweza kujua jinsi gani ya kuweza kutatua. Lakini kinachotokea ni kwamba wengi tunaingia kwenye ujauzito ndio tunaanza kupambana.
Unplanned.
Yes, unplanned. Kwa hiyo kama ulivyosema kwamba unapoenda au unapokuwa tayari una ujauzito, ni vyema sana kwenda na partner hospitali au kwa daktari ambaye wewe umemzoea.
Yeah. Hospitali.
Kwa hiyo unakuwa free na daktari anaweza kukupa ABC za kufanya kipindi hicho. Lakini bahati mbaya sana partners au waume au wanaume ambao wao wanahusika na mimba hizi, unajikuta kwamba wao hawapati ile nafasi ya kwenda hospitali. Kwa hiyo unajikuta vitu vingi vinajitokeza, mwanamke anakuwa anajua mambo mengi kuliko mwanaume, lakini sasa wanawake nyie mnatarajia sisi tuwe tunajua, lakini sisi hatujafika hospitali. Kwa hiyo mwisho wa siku unajikuta kwamba wewe unajua kwamba hii hali ni changamoto, lakini mume hajui. Kwa hiyo response yangu mimi kwa wewe ambaye labda tayari ni mjamzito inakuwa ni tofauti. Kwa hiyo wakienda pamoja kwa daktari akapata maelezo ya kwa pamoja, inakuwa ni rahisi sana. Ukiangalia nchi nyingine unaweza kujikuta kwamba wana hizi, kuna klabu za wanaume
Kama wanaita supportive clubbing. Yeah.
ambao sasa wanakutana labda kila baada ya muda fulani, wanafundishana jinsi ya kuweza kudili na masuala ya kifamilia, masuala ya mimba na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mtu ukiwa umeanzisha kitu kama hiki au klabu kama hizi, tayari sisi wanaume tunakuwa tunajua kabisa kwamba hili ni jambo ambalo ni jema kwa familia zetu, kwa watoto wetu, kwa sababu unapokuwa tu umeshapata elimu ya masuala ya wanawake na masuala ya ujauzito, tayari unakuwa umesha kujikwamua kwenye changamoto nyingi ambazo zinaweza kujitokeza kwenye ndoa na especially kipindi cha ujauzito.
Kwa sababu tunapoongelea mazingira hapo, kuna mazingira ambayo katika maisha ya kawaida ya yule mwanamke au yule mama anaweza akaishi pale ambapo hajapata ujauzito.
Sasa.
Namaanisha hivi, kwa mfano anaweza na mimi pia ni mama, kwa hiyo kuna vitu unakuwa una experience. Unaweza ukakuta labda kuna mtu ulikuwa unampenda kabla ya ujauzito. Unapokuwa mjauzito unaweza ukakaa naye mbali au ukatokea ile hali ya kuchukia. Au mfano kwenye sensi za harufu. Unaweza ukakuta baba watoto alikuwa anatumia aina fulani ya perfume. Halafu tena ghafla wakati wa ujauzito akasema zote sizitaki.
Sawa sawa.
Sasa hiyo Dr. Kitange unaiongeleaje? Maanake unaweza ukaambiwa labda una mapepo au ukaambiwa unafanya kusudi, it's like you are pretending, lakini mwenzako ama mother tu, yani inakutokezea hata ukifungua friji kuna harufu ambayo inakukera.
Iko serious.
You get my point?
I understand.
Au kuna mtu ambaye just ukimuona yeye anakutibua, au mwingine anatokezea maybe at a working, katika workplace au katika mazingira yako ya kawaida, unatokezea unampenda kipindi kile. Sasa hii unaongelea is more of psychology au
Yeah. Unajua kwenye upande wa pregnancy au mtu anapokuwa tayari ni mjamzito, mara nyingi haya mabadiliko they are very unpredictable. Huwezi predict kwamba hiki kitatokea, hiki hakitatokea. Kuna vingine scientifically havielezeki. Umeshanielewa? Yaani ukisema kwamba nichukue logic, kwa nini kipindi wakati sio mjamzito mtu A labda alikuwa ananikera sana, lakini wakati ni mjamzito mtu A unakuwa yani it's something ambacho labda watu wafanye tafiti waweze kuangalia, lakini hizi behavioral change zinatokea na Huwezi jua zinatokea zitakupeleka upande gani.
Unapata hasia za kumpenda au kumjali.
Umeona? Na kama unavyosema perfumes, yani vitu ambavyo ni vikali, wengine wanapenda vitu vikali, wengine anakwambia siwezi kunywa maji ya moto, nataka maji baridi, nataka barafu peke yake.
Fungua tu friji anakwambia ya baridi ya
Hivi vitu vinajitokeza. Sasa vinapojitokeza, mwenzi wako sasa, ehe, huu una deal navyo vipi?
hau wanadili navyo.
Kwa sababu unaweza kujikuta wengine they are attention seekers. Umeshanielewa?
Okay.
Yaani kwamba mimi nahitaji mme wangu by saa 7 awepo. Mme usipokuwepo muda huo kinawaka.
Kivumbi. Okay.
Umeshanielewa? Lakini sio kwamba hata ukiwahi kufika labda saa 7 umeshafika kwamba kuna jambo kubwa, no. Ile uwepo wako tu unabadilisha mazingira.
Una ya
Umeshanielewa? Kwa hiyo kuna wengine hawataki hata kuwepo karibu na waume zao, wanataka tu kwenda nyumbani. Umeona? Lakini kuna wengine yani hata ukiwa kazini ile hali tu ya kusema kwamba hujampigia mtu simu au hujamtext au basi unajikuta kwamba mwanamke tayari tafrani.
Mwenzio ukapata msongo wa mawazo. Kwa ufupi tuseme unaposhiriki uwe tayari kutoa ushirikiano.
Yes, hiyo ndio issue kubwa.
Haya, nitaomba tuende katika pointi ya pili ya physiological changes. Kwa mimi, kwa uelewa wangu, physiological changes manake ni mabadiliko ya mwili, na ndio maana wazee au watu wetu wanasema kwamba mimba sio ugonjwa, mabadiliko ya mwili, lakini anayepitia ndio anajua hali hiyo. Je, kwenye hizi physiological changes napelekeaje? Mi nishashuhudia kuona mtu anatapika, yaani ile miezi ya mwanzo anatapika mpaka anasema kwamba mimi sitaki tena mimba au labda sitaki tena huyu mtoto.
Yeah, sawa sawa.
Wengine mpaka wanakasi, lakini kutokana na ile physiological changes.
Kweli. Yeah. Yeah.
Kwa wale ambao ni wazoefu, kitaalamu tunawaita sio wanagenzi tena, huwa at least wanakuwa washauri wazuri kwa wale watu, na ni rahisi kwa yule mama mjamzito kumsikiliza, ah, fulani aliniambia na yeye alipata, baada ya muda akawa afadhali.
Sawa sawa.
Lakini kuna wengine wanazama katika lile dimbwi la mawazo mpaka anakuwa tena ile pregnancy haifurahii.
Right.
Sasa ili kudeal na ili physiological changes, kuna dawa, kuna ushauri, attendance ya clinic, au anarudi ule ule mlaumiwa kwamba aliyeshiriki atoe ushirikiano.
Sawa sawa. Sasa kwenye physiological changes, yani mabadiliko yanayojitokeza kutokana na mimba, pia nayo hayatabiriki. Kuna wengine ambao tunasema kwamba ukiangalia tafiti zinaonyesha mimba za kwanza watu wanakuwa wanapata changamoto kubwa sana. Ile miezi 3 ya kwanza au miezi 4 ya kwanza wanatapika sana, sawa. Unajikuta wanaumwa, tabia, yes.
Mabadiliko ya tabia, mara ananuna, mara anacheka,
Yani kunakuwa kuna hali ambayo hata mtu ukimwona tu unasema kweli huyu hayuko sawa.
kachoka.
Unamwona kabisa huyu mtu amechoka. Na vitu kama hivi vinajitokeza kwa sababu sasa mwili unajaribu kuweka mazingira mazuri ya kiumbe kuweza kukua vizuri, kwa sababu kuna hormones ambazo zinaongezeka. Hizi hormones mara nyingi ndio zinazoweza kutrigger hii hali ya kujisikia vibaya zaidi. Sasa kwa upande mmoja ni kwamba huyu mtu mfano kama angekuwa ameshaenda kuonana na daktari kabla ya kupata ujauzito, inamaanisha angeambiwa, bwana, ukishapata ujauzito miezi 3 ya kwanza kuna changamoto, kuna hali ya kutapika sana, kuna hali ya kuumwa, labda sometimes kizunguzungu, kichwa kuuma, unakosa hamu ya kula, unakosa interest ya vitu vingi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo utakapoingia ukakutana navyo unasema okay, niliambiwa. Kwa hiyo mimi nitaenda kwa daktari anipe tiba ambayo itapunguza makali ya ile hali ambayo inajitokeza.
Yeah. Ile hali sawa sawa, au kuchaguliwa aina ya vyakula ya au kubadilisha mazingira.
Yes.
Kwa mfano, unaweza akaambiwa ukijisikia unatapika toka nje upate hewa, kama upendi maji kunywa maji ya dafu.
Yes.
Nimewahi kusikia huo huo.
Sawa sawa. Kwa hiyo mfano ukiongezea hapo kwa wale mfano wale ambao wanashindwa kula, wanashindwa kunywa, wale ambao hawanywi maji, unajua watu wengi ambao ni wajawazito wana ile tendency ya kunywa maji, wanakuwa wanakojoa mara kwa mara. Watu hawaipendi sana ile. Sasa usipokunywa maji ya kutosha, unajikuta kwamba unapata choo kigumu. Bwana asikwambie mtu, choo kikiwa ni kigumu, hata kwa wale ambao sio wajawazito, nafikiri tunaelewa ni changamoto.
Yeah. Inasumbua.
Umeshaona? Kwa hiyo watu kama hawa wakishafika hospitali watapewa tiba Kuzuia kutapika. Mwisho wa siku wataweza kula, wataweza kunywa.
Kwa ufupi, yani kwenye mimba hakuna tiba. Tuseme kama unapunguza makali, kama unapunguza ugumu wa maisha ya mimba.
Yes. Ili at least mtu aweze kuenjoy kile kipindi cha ujauzito. Maana sisi madaktari tupo kwa ajili ya kuwezesha mama aweze kubeba ujauzito wake salama, yale makali au changamoto ambazo zinaweza zikajitokeza tudili nayo, mama aweze kujifungua salama na mtoto aweze kuwa salama. Ndio maana unajikuta kwamba muda mwingine tunaweka program kama hizi ili kuweza kuhakikisha kwamba watu wanapata taarifa. Taarifa kwamba bwana kuna moja mbili tatu, vitu kama hivi vikisha kithiri vinasababisha mtu aweze kuchanganyikiwa. Unaweza kukutana na mgonjwa mwingine anakuja kwako, unaona kabisa yani huyu mama hapaswi hata kukaa nyumbani, inabidi tumweke hospitali, umpe tiba, japo umuone hata masaa 48, umpe fluids, umfanyie counseling, umshauri kuhusu vyakula, yani na hata partner.
Ina maana hata ile mimba inakuwa katika hali ya hatarishi.
Yeah, sometimes inapelekea mpaka kuwa mimba hiyo inakuwa katika hali hatarishi, kwa sababu kutapika sana unaweza kujikuta ile kujikamua mpaka tumbo unakuwa unasikia maumivu na vitu kama hivyo.
Yeah.
Kwa hiyo tunawalaza, tunawapa tiba, ushauri, partner wao pia tunazungumza nao ili kuweza kupata full support, kwa sababu hawa watu ukishawaruhusu wakienda nyumbani wakakutana na mikono ile ile, unajikuta kama partner hajui au mama mzazi hajui au ndugu hajui au rafiki hajui, basi anarudi tena kwenye cycle ile ile.
Mambo ndio yale yale.
Kwa mwisho wa siku utajikuta wiki moja uko vizuri, wiki moja karudi tena.
Na ndio maana kwenye afya ya uzazi saizi kumewekwa antenatal au tunasema kliniki ya mama mjamzito kuja visiti 8.
Yes.
Asante Dr. Bernard, nadhani mwisho wa kipindi hichi ndio mwanzo wa kipindi chingine, kwa sababu ujauzito ni mada kubwa, tunategemea kuendelea katika kipengele chingine. Asante.
Asante sana.